Uhalifu wa kifedha. Matukio matatu, mafunzo matatu, bilioni 900 za Kitanzania. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Mtu anaweza kuingia kwenye kasino ya Venetian Palazzo jijini Las Vegas akiwa na dola 1000. Kisha akacheza kamari ya blackjack au pachinko na kujishindia dola milioni 1. Ameingia akiwa ugali dagaa, anatoka akiwa kuku na tonge. Sasa hapo kwenye kuweka dau la kuingia kwenye kamari na kwenye kiwango cha kujishindia, ndipo ambapo fedha zinatakatishwa. Kwenye miaka ya 2008 mpaka mwaka 2013 huko Manila, Ufilipino. Pia ilipitia hatua hii ya boom kwa kufunguliwa makasino yenye hadhi ya kimataifa kwenye jiji hili. Licha ya burudani ambayo tunaipenda kwenye kasino, lakini hasara yake kubwa ni hii. Kasino zinatumika kwa kiwango kikubwa wateja wake kutakatisha fedha. Aidha kwa kushirikiana na wamiliki wa kasino kama ni kiwango kikubwa cha mabilion, au kwa bila wenye makasino kujua kama kiwango kidogo cha mamilion. Kwa hiyo, usiku wa ile Jumatatu ambayo pale Ufilipino ni sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina, wadukuzi wakatoa fedha kwa njia ya kielektroniki kutoka kwenye akaunti zao zilizoko benki ya RCBC na kuzihamishia kwenye akaunti ya makasino mbalimbali ndani ya Manila, ambapo fedha hizi zilitumika kucheza kamari na baadaye kulipwa kama cash kwao. Na kiasi kingine wakahamisha tena kielektroniki kutoka kwenye akaunti za malipo za kasino kwenda Hong Kong. Yani ndani ya masaa machache shilingi bilioni 200 ziliondolewa kutoka kwenye akaunti zile nne ya benki ya RCBC na kuingizwa kwenye akaunti za mtandao wa makasino na kisha kutolewa tena kama fedha taslim. Na kisha zote kama mazingaombwe zikapotea zisijulikane tena zilienda wapi. Wadukuzi walikuwa wamefanikiwa kukwapua kiasi cha dola bilioni 200 bila kutumia silaha wala kuteka mtu au kukimbizana na silaha. Walikwapua kwa kubofya bofya tu vitufe vya kompyuta. Muda huo benki kuu ya Bangladesh na Federal Reserve wao bado wanasubiri siku ipinduke, yani Jumanne ifike, ili stop payment orders zao zishughulikiwe. Siku ya Jumanne hatimaye ikafika. RCBC Manila wakapokea hizo oda zilizowataka wasilipe akaunti zile nne ambazo ziliingiziwa jumla shilingi bilioni 200. RCBC wakajibu New York kwamba fedha hizi ziliingia kwenye akaunti tajwa, na usiku wa jana yake wamiliki wa akaunti hizo walikwisha zitoa fedha zote, kwa hiyo hakuna wanachoweza kufanya. Federal Reserve wakarejesha jibu hili kwa benki kuu ya Bangladesh kwamba wameliwa. Fedha zilizolipwa kwenye hizo akaunti na wamiliki wa hizo akaunti wamekwisha zitoa fedha zote. Ilikuwa ni pigo kubwa kwa nchi maskini kama Bangladesh kupoteza kiasi cha bilioni 200 fedha za walipa kodi. Fedha ambazo zingeweza kujenga flyover za mfugale kadhaa. Fedha ambazo zingeweza kulipa mishahara ya walimu. Fedha hizo bilioni 200 zilikuwa zimekwenda na maji namna hiyo. Lilikuwa ni pigo kubwa hasa kwa Bangladesh. Kuna maswali mengi ya msingi ambayo unajikuta unajiuliza. Mojawapo ya swali lililo wazi kabisa ni kile ambacho kilitokea pale RCBC Manila. Inawezekana vipi akaunti ya mtu binafsi ambayo imekuwa na dola 500 tu kwa muda wa miezi 8, halafu siku moja ghafla inapokea mabilioni ya fedha na wao benki hawatilii mashaka? Kwa nini? Lakini mahala pazuri zaidi pa kuanzia ni wale watu ambao walifika pale benki miezi 8 iliyopita kufungua akaunti zao. Kama ukiweza kuwafuatilia na kuwapata, pengine unaweza kuzipata pia hizi fedha bilioni 200 zilizokwapuliwa. Kwa hivyo hatua ya mwanzo ambayo ilikuwa ni ya kimkakati kutazama, ilikuwa ni wale watu wanne ambao walifungua akaunti tawi la RCBC. Akaunti ambazo zilikuja kuwekwa ile bilioni 200.
Lakini mara tu walipoanza kuchunguza wapi watu hawa walipo, wakang'amua kwamba watu hawa walikuwa wametumia nyaraka bandia kufungua akaunti zao. Na kwa wakati huo walikuwa wamekwisha ondoka Filipino wiki moja iliyopita kwenda China. Na kupotelea huko kiasi kwamba hata mamlaka za China zilipoombwa kufuatilia mwenendo wa watu hawa, walirejesha jibu kwamba wameshindwa kufahamu watu hao walielekea wapi baada ya kutua China. Kwa hivyo hakukuwa na mtu mwingine wa kumuhusisha moja kwa moja na wizi huu. Wahusika walikuwa wameyeyuka na bilioni 200. Hata hivyo kuna mfululizo wa vitu kadhaa vikatokea. Baada ya wiki moja tangu kutokea kwa tukio hili, gavana wa Benki Kuu ya Bangladesh alijiuzuru ili kupisha uchunguzi wa tukio hili. Kuangalia Mos kama kulikuwa na ushirika wa mfanyakazi au wafanyakazi wa Benki Kuu kwenye kufanikisha tukio hili. Pili, kama kuna uzembe ulifanywa na Benki Kuu kupelekea tukio hili kufanikiwa. Upande wa Ufilipino wana chombo kinaitwa NBI. Yani National Bureau of Investigation, kipo kama FBI ya Marekani. NBI wakafungua uchunguzi kuhusu tukio hili. Lakini mpaka leo hii bado hawajaweza kufikia popote pazuri pa kutoa mwanga wa nini kwa uhakika kabisa kilitokea. Kwa hivyo mwelekeo ukapelekwa kwa mtu mmoja mmoja na taasisi. Bunge la Seneti la Ufilipino kupitia kamati yake inayohusika na masuala ya uwajibikaji, kudhibiti rushwa na utakatishaji fedha. Kamati hii nchini Ufilipino inajulikana kwa jina maarufu la Blue Ribbon Committee. Kamati hii iliendesha mahojiano na washukiwa kadhaa waliohisiwa kusaidia kufanikisha tukio hili. Mahojiano ambayo yalirushwa moja kwa moja na televisheni kwa muda wa wiki nzima. Kwanza shutuma ikapelekwa kwa benki ya RCBC. RCBC walikuwa wanalaumiana kwa namna ambavyo walifanya uzembe kwa makusudi au bahati mbaya. Kwa namna ambavyo miamala mikubwa namna hiyo iliingia kwenye akaunti binafsi za watu na kisha kuruhusu fedha hizo zihamishwe kwenye akaunti nyingine ndani ya muda mchache baada ya kupokelewa. Benki ya RCBC ikaamua kumtoa kafara meneja wao wa tawi la Manila Bi Maya Santos de Guto, kwamba yeye ndiye ambaye alihusika kufungua akaunti hizo na pia ndiye ambaye alihusika kuruhusu fedha hizo zihamishwe kutoka kwenye akaunti hizo nne na kwenda kwenye benki nyingine. Lakini Bi Maya Deguto anajitetea kwamba miamala ile ilipoingia kwenye zile akaunti nne akawasiliana na makao makuu ya RCBC kuhusu kuingia kwa miamala hiyo. Makao makuu wakamjibu kwa barua pepe kwamba miamala hiyo imetoka kwa trusted sources. Hivyo Maya anasema baada ya kupewa jibu hilo hakuwa na sababu ya kutilia mashaka zaidi ya akaunti hizo. Lakini makao makuu wanajibu hoja hii kwamba miamala ilikuwa imetoka akaunti ya Benki Kuu ya Bangladesh jijini New York. Ndicho walichomaanisha kwa trusted sources. Pia Bi Maya Deguto anajitetea kwamba yeye kama branch manager, kwa mujibu wa sera za benki ya RCBC, hana mamlaka ya kuzuia akaunti kufanya miamala kama ambavyo. Anahojiwa kwa nini aliruhusu akaunti hizo kuhamisha kiasi kikubwa hivyo cha fedha muda mchache tu baada ya kupokelewa. Pia kuhusu kufungua akaunti zile nne, Bi Deguto anamtupia lawama hii Bwana Kim Wong, mmiliki wa makasino maarufu hapo Manila, kwamba yeye ndiye ambaye alimuomba kusaidia kufungua hizo akaunti kwa maelekezo yake. Bwana Kim Wong anajitetea kwamba watu hao walikuwa ni wateja wake tu kwenye kasino na wala hakuwa na wafahamu. Kwa kifupi, uchunguzi wa NBI na kamati ya Blue Ribbon mpaka leo hii hazijaweza kufua dafu kujua nani hasa muhusika wa tukio hili. Ubaya ni kwamba Ufilipino ni moja kati ya nchi tatu zenye usiri mkubwa wa kibenki duniani. Yaani Uswisi, Ufilipino na Lebanon ndio nchi zenye usiri wa kiwango cha juu kabisa kwenye masuala ya kibenki. Kwa hiyo hata kama baada ya tukio labda kama kuna mgao waliupata kina Bi Deguto na kina Kim Wong, bado hawezi kulazimisha benki za Ufilipino wakupe taarifa za akaunti zao za benki. Sheria inailinda benki kukataa kutoa taarifa za wateja wao kwa mamlaka yoyote ile ya nchi.
Baada ya miaka 3 ya kesi hiyo kunguruma, hatimaye mwaka jana, Bibi Maya Deguto alihukumiwa kwenda jela miaka 4 kwa kutumika kwenye utakatishaji fedha. Benki ya RCBC wakapigwa faini ya dola milioni 20 kwa kukiuka sheria za kibenki za Ufilipino. Bwana Kim Wong akakubali kulipa faini ya dola milioni 17 kwa sababu fedha zilitakatishwa kwenye kasino zake. Lakini Seneta Teofisto Guingona, ambaye aliongoza Blue Ribbon Committee kwa hoja kina Deguto, amehuzunishwa sana na kifungo cha Bi Deguto kwa sababu yeye anaamini kwamba serikali haijacheza karata zake vyema, au labda wamefanya kusudi kwa sababu kuna mtu analindwa. Anaamini kama Bi Deguto angepewa Witness Protection Program, basi angetoa siri nzito walionayo kifuani. Kwenye nchi za wenzetu wana hii Witness Protection Program. Kama kuna mhalifu mzito au tukio zito ambalo linahitaji ushahidi kutoka kwa mmoja wa washirika wa muhusika mkuu, yaani mshukiwa mmoja au achome wenzake, basi unapewa identity mpya na unahamishwa sehemu unayoishi na kupelekwa kuishi mbali ambako hakuna mtu yeyote atakuja kufahamu. Kisha unatoa ushahidi dhidi ya wenzako. Seneta Teofisto Guingona anaamini kama Bi Deguto angepewa hii nafasi, basi angeufumbua macho ulimwengu huu mchoro wote ulivyokuwa. Kule Bangladesh, wao wakatoa tenda kwa kampuni ya masuala ya ulinzi wa elektroniki ya Kimarekani inayoitwa World Informatics Cyber Security kwa ajili ya kuchunguza hatua kwa hatua, kujua wadukuzi walifanya nini na kama uchunguzi huo utasaidia kujua wahusika. Ajabu ni kwamba wiki moja tu baada ya uchunguzi kuanza, floor ya 5 ya jengo la Benki Kuu ya Bangladesh ambayo inahusika na kutunza kumbukumbu ikaungua moto. Mpaka leo bado hatufahamu kama hii ilikuwa ni bahati mbaya au kuna mkono wa mtu. Baadaye kampuni hii ya World Informatics Cyber Security ikatoa jukumu hili kwa moja ya subsidiary yake inayoitwa FireEye. Kwa miezi mitatu hawa FireEye wakajichimbia kupitia data zenye ukubwa terabyte 10 za files zinazohusishwa na tukio hili. Baada ya hii miezi mitatu wakapata ugunduzi muhimu sana. Kwenye hizi faili wakakuta kuna digital footprints za kodi ambazo wanafahamu zinatumiwa na kundi la Lazarus. Sasa labda nieleze kwa ufupi sana hawa Lazarus ni akina nani. Kama ambavyo ulitokea msuguano wa kijeshi kati ya Marekani na Iran, ndivyo ambavyo mwaka 2017 mwezi Machi hivi hivi kuliibuka msuguano mkali kati ya Marekani na Korea Kaskazini, kutishia hata kuingia kwenye mapigano ya kijeshi. Nakumbuka ukazuka mjadala mkali sana mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, watu wakitabiri kutokea kwa vita kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Baada ya mijadala ya mtandaoni kuwa mikali sana mwaka huu 2017, nikaona nami nitie kalamu kuandika. Bahati mbaya sana nikaandika tofauti na maoni ya waandishi na wachambuzi karibia wote mitandaoni waliokuwa wanatabiri kutokea kwa vita. Makala yangu niliandika nikisema kwamba haiwezekani kutokea kwa vita kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Na nikaenda mbali zaidi kusema kwamba kwa miaka miwili itakayokuja, yaani mwaka 2018 na mwaka 2019, hakuwezi kutokea vita kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Nikaweka sababu zangu. Mwishoni nikaweka maoni yangu kwamba hata kama ikitokea vita kati ya jeshi la Marekani na Korea Kaskazini, Wakorea hawawezi kufika hata raundi ya tatu. Nikachambua uwezo wa kijeshi wa nchi hizi mbili. Kuna mahala kwenye makala hii niliandika sentensi ambayo ilifanya wachambuzi wengi waje juu kama moto wa kifuu. Nilisema kwamba jambo moja ambalo wengi hatulizingatii ni kwamba Korea Kaskazini ni moja ya nchi maskini sana. Lo, mtandao ulichafuka, watu walikasirishwa nafsi kwa kusema Korea Kaskazini ni maskini. Hoja kubwa ambayo ilikuwa inajengwa na watu waliochukizwa kuita Korea Kaskazini maskini sana ni kwamba nchi maskini inawezaje kuwa na matrilioni ya kuunda silaha za nyuklia? Kipindi kile mwaka 2017 niliahidi kwamba Niliahidi kwamba siku moja nitaandika kwa kina kuwafafanulia watu hawa. Ni namna gani serikali ya Korea Kaskazini inapata fedha ya kuendesha miradi ghali kama uundaji wa vichwa vya nyuklia. Baadaye mwaka huo 2017 kama mwezi Mei hivi, nikaandika kwa ufupi sana kuhusu kitu kinaitwa Room 39. Niliandika tena kwa ufupi sana, narudia kusema hivyo. Hapa nitafafanua kwa upana kidogo, kwa sababu nataka kufafanua kuhusu kikundi cha Lazarus ambao wanashutumiwa kudukua benki kuu ya Bangladesh. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.